Leo ninasema nimekasirika. Nataka haki ya Dobe na tunataka familia yao ipate haki ya mtoto yao, na huyo askari achukuliwe hatua kabisa daktari, kwa sababu hiyo ni kitendo baya sana. Amezoea watu. Hata juzi alikuwa amekimbisha kijana ingine, wiki hii tu ni siku 2 imeisha kabla auwe. Alikuwa anataka kupiga bunduki, lakini sasa amenyoka kunyoka.
Mtu yule ambaye alikufa ndiye mrefu zaidi hapa Turasha. Na mahali amekufia akisema ni kujinyonga, tunataka kujua yule afisa ambaye alimkamata achukuliwe hatua, kwa sababu asante, kwa sababu huyo mtu ndiye mrefu hapa na hata mahali mnasema wanasemekana amejinyonga, hakuna mtu anaweza kufa hapo akijinyonga. Na kwa hivyo sisi tunasema namna hii, tukimalizana na siku hii ya leo, maafisa wote hapa station.
Mimi nakaanga hapa town kila siku, kila usiku niko kwa town. Mimi najuaga maneno mingi kuhusu hawa vijana, lakini hawa wafanyikazi wa hapa wanakujaga kukaa kwa baa, hawaendangi kwa vijiji, wanakujaga kwa baa kuangalia venye tunakunywaga. Mimi nakunywaga mafuta. Mwenye ako na kitu ndio anafuatwa, anafuatwa ndio atoe kitu. Ukishikwa na uko na pesa ya unga ya mtoto, ukishikwa utoe hiyo pesa.
Mimi vile naweza kusema uchunguzi ukifanywa, CID wafanye na IPOA, ikipatikana askari alicheza mchezo kidogo kwa huyo mwanaume atashtakiwa. Si ni kweli? Kabisa atashtakiwa. Lakini kama alijinyonga, hiyo itakuwa ni tofauti.
Tupewe mwili peke yetu kwanza.
Kusema ile ukweli, hakuna kitu kizuri wamewafanyia.
Hakuna. Kaa huduma kwa wote ni hapa, na mtu anashikwa huko anakuja kupitia huku. Ni kitu gani ingine ametufanyia mzuri?